Mambo vipi mzee wangu?
Mambo yangu mimi bwana ni mazuri tu, nashukuru Mungu.
Harakati za siku nyingi.
Bwana nzuri.
Sasa nilikuwa namwambia hapa Balaa MC, namwambia kipindi hicho zamani kidogo nashinda sana Temeke maeneo ya Mikoroshini pale.
Yeah.
Ilikuwa Dulla na Max Zube ndo watu ambao nakaa nao kwa karibu mno. Lakini sasa unapambana na muziki, sisi tunapambana na taarifa huku.
Kweli kweli. Kabisa.
Niambie. Hii furaha ilikuwa dhamira ya kweli ama ndo stori za mjini?
Fly ni wimbo tu, tuliamua kutoa zawadi kwa ndugu zetu ambao walikuwa kwenye engagement, kwa hiyo tukaamua tuwazawadi.
Yani kwamba uliona kwamba ngoja niwape pongezi.
Nikasema niwatengenezee tu kibao ambacho kitawahusu. Inategemea kama ni pongezi au sio pongezi, lakini ni nyimbo tu nzuri ambayo wananchi wataipokea.
Okay. Mbali ya hapo labda turudi nyuma kidogo. Tumeona katika baadhi ya show baada ya kutoa hii furahi ambayo ulikuwa unasema kwamba umetoa kama zawadi kwa watu ambao wameingia katika mahusiano mapya. Wewe ulionekana ukiwa na aliyekuwa mke wa mtu ambaye uko na mahusiano naye. Kesho tutaraji kumuona katika show ya kesho?
Ngoja tufike kesho tutajua.
Eh?
Kikubwa tu watu ngoja kesho ifike.
Tuambie hapa hapa bwana.
Hamna, kila kitu kina muda.
Eh?
Tutafika kesho itafika tutajua.
Kwa hiyo bado upo kwenye mikakati ya kujua kwamba kesho niingie vipi.
Yani bado nawaza hapa.
Lakini kuna ukweli wowote kwamba alivyoonekana kwamba ndo vile?
Unaonaje?
Eh?
Unaonaje?
Hapana, mimi nimeuliza, nataka uthibitisho kutoka kwako.
Wewe mbona muonekano wako uendana na maswali unauliza? Ujue
Unavurugwa na kanzu.
basi kanzu hii kanzu hii da ningejua na ujua na bwana maswali haya. Kanzu imeniingiza mkenge, yani nimejichanganya sana.
Eh? Tulivyoona kwa Rushaynah ndo vile ambavyo tunafikiria.
Mnafikiriaje nini?
Yeah. Watu imani zilizopo, unajua hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamume.
Urafiki upo bwana.
Hakuna.
Wewe Shamanga si dada yako.
Hakuna.
Wewe na Shamanga kuna nini kinaendelea?
Ashamanga meso dadangu, ni mfanyakazi mwenzangu.
Nani yako? Eh?
Ni mfanyakazi mwenzangu.
Na ule mimi mfanyakazi mwenzangu.
Mfanyakazi mwenzako.
Yeah.
Yeye alikuja kufanya nini jukwani pale?
Alikuja kumsupport mfanyakazi mwenzake.
Eh? Na kwa nini iwe baada?
Hamna, yule mimi ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu sana. Kwa hiyo ile siku kuja pale sio kitu kibaya, mimi nafikiria.
Ndio.
Sio kitu kibaya.
Mimi naona kwamba bora tuishi katika ule msemo wako wa mwanzo. Kuna jibu ambalo lilitoa ulisema kwamba kwani wewe unaonaje?
Wewe unaonaje? Yeah.
Wewe unachukuliaje?
Basi kwenye imani yako.
Nibaki kwenye imani yangu. Okay bwana, kazi nzuri sana na mimi naamini kwamba sifa za mwanamume, wanasema kwamba mwanamume, wanaume hususan wa pwani, na wewe ni mtu wa pwani. Watu Mtu wa pwani wewe.
Mimi ni miao. Mimi ni miao.
Si ndio?
Yeah.
Pwani hiyo.
Yeah.
Waga watuagi nguvu yani kwenye kulipambania penzi.
Yeah.
Wewe kwa nini ilikuwa vile?
Mimi sijawahi kutumia nguvu kupambania penzi.
Si imeonekana kwamba wakati mtu anachumbiwa kule mpaka anaolewa, wewe ulikuwa una struggle.
Yeah. No.
Yaani kama ni mtu ambaye anaonekana ulikuwa na maumivu.
Hapana. Yaani watu wanashindaga tu kuelewa hii kitu jinsi ilivyo. Yaani mimi sikuwahi kuwa mtu wa aina hiyo. Lakini mimi nilikaa kimya muda mrefu. Kwa nilivyokaa kimya, Watanzania wakawa wanabaki na ile kwamba Dulla aligombana na mtu akapigwa ikawa moja ikawa mbili. Yaani sometimes kuna mtu mwingine anaongea kwa sababu kuna vitu vinaendelea, unaona sasa hivi mbona kama vya kunikandamiza hivi au vya kuonekana mimi labda na hatia au vya kuonekana hivi, si unaelewa vizuri.
Ngoja nisogee hapa hapa niwape majibu.
Acha mimi ni muongeaji sana. Mimi ni muongeaji babu. Sometimes najizuiaga kuongea kwa sababu najuaga natokaga nje ya mstari. Kwa hiyo naamuaga ngoja nikaushe. Ndio maana hata ile penzi lilivyoanza nini, watu wakashangaa mbona Dulla ongee chochote. Yaani Dulla mpaka leo iko kimya kweli Dulla ni unajua zile. Kwa hiyo baadaye nikasema kwa sababu mmetaka niongee, mimi nina namna nyingine ya kufikisha ujumbe. Sio lazima mpaka niongee tu kwamba ta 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 ta, hapana, sio taratibu wangu.
Lakini sasa hivi moyo wako uko safi kabisa.
Mimi moyo wangu safi muda mrefu sana.
Turudi kwenye kazi zako za muziki, na tumezungumza hapa na Balaa MC amesema kwamba wewe ni namba moja. Lakini kwa fikra tu za kawaida tukiangalia vile ambavyo kazi zako unazifanya na tangu umeanza kuzifanya, changamoto ni zipi kwa sasa na kipi ambacho kimekuwa kinakupa daraja la kuona kwamba huu ndo unafuu wa kazi mbali ya ugumu huo?
Yaani kiukweli changamoto zipo nyingi sana kwenye muziki, ila tu tunajaribu kupambana nazo kwa sababu sisi tumetokea maisha magumu sana. Sisi tumetokea uswahilini kabisa yani. Mimi nimeweza kufanya show kwa 5,000. Nalipo 5,000, 2,000 nampa DJ, 3,000 nabaki nao mimi. Au DJ nakula buku, sawa. Au aliyetuunganishia labda show utakuta naye. Yaani unaweza kuongea, unaweza kuona vile utani, lakini kiukweli 5,000 ndio ilikuwa malipo yangu.
Kuna baadhi ya baa nilikuwa nafanyaga kama Flamingo pale Magomeni.
Ndio.
Kuna baa nyingine ilikuwa ukishuka tu Kigamboni kushoto hapa. Inaitwa Container. Yaani nimefanya fanya sana show. Hizo sehemu nimeimbishwa sana. Huenda ikawa hata baadhi ya wateja watakao hata wamenisahau, yani kupitia hii haya maneno yangu hapa ndo nakumbuka, ndo ya yule ndo dogo.
Ndo yule alikuwa anakuja, yes.
Nilikuwa natumiaga MC Dulla. Kwa hiyo changamoto nimepitia nyingi sana sana, kuzimiwa maiki, kukimbizwa na masungusungu usiku, kufuata vigodoro, mambo kama hayo. Lakini kwa hapa nilipofikia nisiwe muongo, yani nina unafuu mkubwa sana sana sana. Na hata wenzangu ambao wanafanya mtaani, wanafanya singeli kama mimi, mimi niwaambie tu kwamba hakunaga mafanikio ya rahisi hivyo.
Mmekuwa mkifanya kazi sana na zinabebwa na digital platform. Wewe umejipambanua vipi kuhakikisha kwamba hii njia inaweza ikawa ndo njia sahihi zaidi kwako wewe, kwa maana ya kujipambanua zaidi kwenye digital platform?
Mimi kwanza kwenye digital platform hakuna hela yangu ambayo napotea mzee. Nafikiri mimi ndo msanii wa kwanza wa singeli ambaye pesa yangu haipotei kuanzia YouTube, sijui Maboom Play huko, sijui yani kote kote kwenye application zote ambazo zinauza mziki. Mimi sipotezi hela yangu, afu mimi hela yangu naipata yote kwa pamoja.
Ndio.
Yaani yote inakuja kwa pamoja na inaingia kwenye akaunti yangu direct. Kwa hiyo ni msanii ambaye naweza nikasema sijajua kukaa kaa na Bongo Flava kumenifanya na mimi nijipambanue kiakili au vipi. Ndio maana Bongo Flava unaona kuna mtu afanye show mwanangu.
Okay.
Lakini huyu mbona kila siku huu show afanye ujue, lakini mbona anaishi nyumba kali ya bei? Ya digital fly.
Na juzi nimeona umewapangia watu koni. Unajua mtu akiweza kukukaribisha nje, unajua maana yake nyumba nzuri sana. Mpaka nje pamependeza, basi ndani ni zaidi.
Watu comment wanasema Dulla uko unalinda na watu na mitutu. Ule ndio utaratibu wangu. Yaani ukinichukulia poa ni wewe, lakini iko kampuni kabisa kwamba hapa tunamlinda Makabila. Wanangu wa Ngunga Security.
Hapa ipo.
Ya. Kwa yaani bwana Ngunga ananiuliza tu, unatakaje?
Wamekaa kabisa.
Naambia bwana leo naomba ongezeke mmoja wawili. Leo nataka hivyo.
Akiona gubu linaendelea, hawa toa weka hawa.
Ya ndio wanapofanyaga. Kwa hiyo ya wanafanya kwa na ulinzi ule wa wale watu wa Ngunga Security, nikitoka Ngunga na mbwa pia.
Au ongeza hawa. Sawa sawa.
Na mbwa kama watatu.
Na alafu upo single.
Na mbwa watatu alafu ai bwana mwanangu imeusha sasa.
Wanakulinda wewe na shemeji au wanalinda wewe na akili yako?
Mbwa wananilinda mimi. Mimi ndio bosi wao.
Na akili yako.
Yaani ukiwatoa hivi shemeji hawamjui.
Na
Kwanza najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndo sababu kaniacha. Ukimcheki Wolper na Uwoya, uko na tamthilia kazi na kuchelewe. Kumbuka ile siku likaka penzi ukanikazia, kisa 800,000 na mimi sikukukatalia. Ukasema nikutumie kwanza ndo msuka nitakugea. Yani tuko ndani ya ndoa ila bado ulinidangia. Nami sishangai njaa ndo inavyokuwa. Umeniacha mimi mzungu amekuvutia. Mpende baba watu wana ugonjwa kuzimia. Kileta manjege kotapewa kesi ya kuwa. We furahi. Sijui kwa nini naupenda wimbo. Sijui kwa hapo nikiimba kama
Alafu unajua ugonjwa wa kuzimia mbaya ujue. Unaweza ukazikwa mzima.
no. Afu ule ugonjwa Tanzania upo ule? Tanzania upo ule?
Ule ugonjwa wa kuzimia? Ah, upo.
Wazungu ule.
Hapana wewe. Hamna.
Ugonjwa Tanzania hamna.
Ugonjwa upo.
Mimi nime wa Tanzania hatuna ule ugonjwa.
Ugonjwa wa kuzimia? Kwa hiyo ina maana ule ni white collar tu.
Wazungu ule. Mimi nakwambia Mtanzania kabisa.
Wewe bwana tuache bwana, tutakutana kesho, tutakutana Dulla, tutakutana kesho Mbagala.
Mtanzania ana ule ugonjwa. Sawa, ila tukubaliane ugonjwa wa kuzimia Tanzania haupo.
Wewe kwani unaelewa vipi?
Ugonjwa wa kuzimia si mafua, ni magonjwa ya wazungu.
Magonjwa ya wazungu.
Mazungu.
Yaani sisi tukiumwa mafua nini ugonjwa wa mapenzi?
Yaani ukiona wewe umezimia, mfuatilia vizuri asili yako.
Bwana Dulla Makabila, shukrani sana bwana kwa kazi nzuri, mazungumzo mazuri.